Watu wawili wameripotiwa kufariki dunia mara baada ya ndege ndogo kuanguka eneo la Huri katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo. Shirika la huduma ya wanyamapori KWS limethibitisha kuwa ndege hiyo ilianguka katika eneo la Kon kando ya Tiva katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki siku ya Alhamisi asubuhi. Kwa mujibu wa gazeti la Daily Nation katika taifa la Kenya, ndege hiyo yenye nambari za usajili ya Cessna 185 5Y DHS ilikuwa ikimilikiwa na David Sheldrick Wildlife Trust DSWT na ilianguka majira ya saa 1:15 asubuhi ilipokuwa katika doria huko Huri mpaka kaskazini mashariki mwa mbuga hiyo. Miongoni mwa waliofariki wanasadikiwa kuwa ni baba na mwanaye ambao majina yao bado hayajaweza kutambuliwa. Timu za KWS na DSWT ziko katika eneo la tukio kuchunguza chanzo cha ajali hiyo.